Yes, karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia katika vipindi vyetu Reviving Moments pamoja na Conqueror Duncan, nikiwa hapa kukuendeshea vipindi hivi. Ni muhimu sana, imekuwa baraka sana, tumekuwa na mambo mengi na zaidi sana nikikumbuka tukio moja muhimu sana tulilofanya katika Jumapili ya mwisho ya mwaka 2023. Kumekuwa na mambo ya baraka sana na ni sehemu mojawapo kijijini sana. Programu hii ninaita Unfinished Mission kwa sababu kuna mambo mengi still ambayo bado yanahitajika kuendelea zaidi kuinvest katika maeneo haya, kwa kuwa bado injili inahitajika kwa kiasi kikubwa sana, watu wakiwa na njaa na kiu ya kutaka kutembea na Mungu sana. Wakati mwingine nimeona namna hii kuliko hata mjini ambavyo inaishi na wenzangu wengi. Wakati mwingine kumekuwa na utofauti, njaa kubwa na kiu na shauku ya kutaka kumjua Mungu zaidi nimeiona zaidi katika mazingira haya. Bila shaka na wewe pia Mungu kuna namna atakugusa kwa namna yote ile kuhakikisha kwamba unakuwa na namna ya kushiriki katika matukio haya. Ni muhimu sana. Unfinished Mission bado haijamalizika, bado inahitaji nguvu ya kwako wewe na mimi kuweza kufanya kitu tena juu ya watu hawa. Kumbuka ni watu wa Mungu na wanahitaji kuhudumiwa sawasawa na vile ambavyo tunahitaji kuhudumiwa watu, hasa wale walioko mjini. Lakini ni muhimu sana, kumekuwa na mambo ya baraka sana. Mazingira haya yalikuwa ni changamoto kidogo kufika, ilikuwa ni changamoto, lakini pia pamoja na huduma zingine za jamii zilikuwa ni ngumu sana. Lakini pamoja na yote hayo, Mungu alitusaidia tukaweza kufanya kitu kizuri, na bila shaka kila wakati nikikaa nikatazama kwamba what a year, umekuwa na wakati wa baraka sana, mwaka wa baraka sana ambao I will never regret. Kila siku iliyokwenda kwa Mungu kulikuwa na mambo ya baraka sana. Unfinished Mission, let's see what happened Mngeta.
Aliyekubali kumtii Bwana, aliyekubali kumtii Bwana, moyo wake ni mwepesi, unampenda Bwana, unamsikia Bwana. Moyo wake ni mwepesi, unataka kumsikia Bwana, unamtaka Bwana, unamtaka Bwana. Baba, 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 niko hapa, touch me, niguse.
DMARC Media, the nation's hope. Yes, na tumekuwa na wakati mzuri pia Restoration Bible Church, kituo kilichokuwa kinafuata baada ya kufanya ibada Mngeta, na tumemwona Mungu kwa namna ya kipekee sana, miujiza mingi na Bwana akihudumia watu wake ndani ya kanisa lake. Imekuwa baraka sana, na hii bado still ni unfinished mission. Tumekuwa tukifanya huduma katika mazingira magumu ili kuweza kukuonyesha pia na wewe kijana kwamba huhitaji mazingira makubwa, huhitaji pesa nyingi ili kuweza kumtumikia Mungu. Pale pale ulipo una uwezo wa kufanya vitu. Nikikwambia tumetumia gharama kiasi gani katika mambo haya utashangaa sana, lakini ni kwamba ni vile ambavyo kuna watu wamejitoa maisha yao, wamejitoa akili zao, wamejitoa fahamu zao, wamejitoa ujuzi na vipawa walivyo navyo kuweza kumtumikia Mungu katika namna yote ile. Wherever you are, still you can do something for God. Let's do something for God and complete this mission. Unfinished mission, still we are on fire.
Nitakachokitamka mimi sina uwezo wa kukileta katika uhalisia, ila ninapotamka uzima Iko nguvu nyuma yangu inayoumba uzima mahali ambapo hapakuwa na uzima. Nitakapoweka mkono juu ya mgonjwa naye akapata afya, anapata afya si kwa sababu yangu mimi, lakini ni kwa sababu ya nguvu iko nyuma inayofanya sayansi ya hali ya juu ambayo hakuna mwanadamu anaweza kuielezea, kansa ikapona.